Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa mengi ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtegemea Mungu, tunapomtumainia Mungu, mwenyewe hutuongoza na hutupigania katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ni ya 17 mstari wa 8 hadi 16. Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho. Mwanangu na mimi tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope. Nenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo. Kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema hivi: unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponyesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakuisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuongezeka, wanawaambia, inatendeka katika mikono ambayo ni mikarimu. Neema ya kuongezeka inatendeka katika mikono ambayo ni mikarimu. Mungu anataka tuwe wakarimu, na Tunajaribiwa, unajaribiwa, sisi watu tunajaribiwa wakati uko na kitu kidogo. Ndio hicho ambacho Mungu anasema ukawakumbuke na wenzako. Wakati uko na kitu kidogo, pesa ni kidogo, chakula ni kidogo, hapo ndio unajaribiwa. Hapo ndio utasikia mtu anasema, oh, sijalipia watoto, sijanunua chakula nyumba yangu, oh, ni kidogo, haitatutosha mimi na wewe, haitatutosha. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anakujaribu ajue kwamba unamtumainia, he will provide. Ni rahisi kupeana wakati uko na vitu vingi. Uko na chakula kwa wingi, pengine uko na pesa nyingi. Ni rahisi kuchukua kidogo kwa hizo zenye uko nazo na upeane, lakini wakati ni hicho kidogo uko nacho, na ndio ambacho Mungu anasema anahitaji, hapo ndio unajaribiwa kabisa. Hapo ndio unajaribiwa kabisa, kama kweli wewe ni mtu mkarimu, ni mtu wa kusimama na watu, na Mungu anakuamurisha wakati kama huo, wakati unafikiria uko na kitu kidogo, ndio hiyo anasema kasaidia wengine, kakumbuke watu wengine. Ndio wakati Mungu anakuletea mtu ambaye uko na hitaji zaidi kuliko na la kwako. Uko na hitaji kubwa kuliko la kwako, na Mungu anakuamuru kamsaidie. Mungu anakuamuru umsaidie, anakulazimisha msaidie. Kwa hivyo hatutaki roho ya uchoyo, tunataka tuwe watu wakarimu, watu wakarimu na wakarimu kabisa, ili tuweze kusaidia watu wengi ambao Mungu anawaleta katika mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya Alifunga mbingu, kwa hivyo hakuna mvua. Kwa hivyo hakuna mvua, na kama hakuna mvua inamaanisha wakulima hawatapanda. Kwa hivyo hakuna nini chakula, kawa na njaa. Njaa ikiwa hivyo, neno lake Mwenyezi Mungu limujia nani? Eliya, ondoka hapa, nenda kule ambako nakutuma, mji wa Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Watumishi wake Mwenyezi Mungu, Mungu ako na mpango na maisha yao. Anapokutuma mahali, anajua itakuwaje, utakaje, utaishiaje. Akasema nenda huko, nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Tayari Mungu ameshakupangia jinsi utakavyopata nini chakula. Amemwamuru mwanamke mjane, pea huyu Eliya nini chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio wakati mwingine unasikia msukumo, nisaidie huyu mtu, nisaidie huyu padri, nisaidie huyu mama, nisaidie huyu kijana. Ni kumbe ni amri, ni msukumo wake Mwenyezi Mungu. Ni msukumo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Saidie huyu, fanya hivi, fanya hivi. Eliya alipoongea na huyo mama, akamwambia amletee maji, baadaye akamwambia mpe na chakula, mpe mkate. Mama alimwambia ukweli wake, hatuna, tumebakisha tu unga kidogo, mafuta kidogo. Unga kidogo, mafuta kidogo. Hizo kidogo kidogo zenye umebakisha ndio hiyo tu Mungu anataka uchukue ukamsaidie mtumishi wake, na wewe chungu yako ya unga, chupa yako ya mafuta haitaisha mpaka tutapita kwenye msimu wa njaa, mpaka mvua inyeshe, tuwe na chakula cha kutosha. Kwa hivyo msimu wa njaa, msimu wa ukame, kama unamtolea Mwenyezi Mungu, kama unajitoa kwa watu wengine, hautapungukiwa hata kidogo. Hautapungukiwa hata kidogo.
Hautapungukiwa hata kidogo. Huyu mwanamke hata kama alijua kwamba hiyo unga ni kidogo, hakukataa, alienda. Kumbuka ni mjane, tayari ako na mapungufu, lakini yuko tayari kugawana kidogo ambayo yuko nacho na Eliya. Na masharti ilikuwa tukilia, uanze na mimi Eliya, ndio baadaye muende mkajitengenezee ya kwenyu. Akaenda akatengeneza mkate akamletea Eliya. Nini ilifanyika? Kama mwanadamu, huyu mama aliogopa, itawezekanaje? Najua unga ambaye nimeacha nyumbani, najua mafuta ambayo nimeacha kule nyumbani, itawezekanaje? Kwa hivyo aliogopa. Eliya akamwambia usiogope, nenda, maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, unga ulio chunguni, mafuta iliyo kwa chupani haitakwisha mpaka huu msimu wa njaa uishe. Kwa hivyo Mungu anaenda kushughulikia huu msimu wa njaa kupitia mikono zako za ukarimu. Unapokuwa mkarimu kwa watu, kwa watu wa watumishi wa Mungu, kwa kazi ya Mungu, kwa watu, hautapungukiwa. Hautafanya nini? Hautapungukiwa. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyo kuongezea, jinsi atakavyofanya unga wako Mafuta yako, fedha zako, shamba lako, mambo mengi iongezeke tu, mavuno kwenye store yako. Mungu mwenyewe atayafanya yaongezeke na yaongezeke kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Eliya kwenye umama lilitendeka. Alileta chakula wakakula, lakini unga na mafuta ziliongezeka. Wanawaambia na narudia kwamba neema ya kuongezeka hutendeka kwa mikono ambayo ni mikarimu. Neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono ambayo ni mikarimu, mikono ambayo inatambua kuna watu karibu na mimi, kuna watu tunaishi nao, tumekaa nao. Mikono mikarimu. Kwa hivyo tupilia mbali uchoyo wako, uachane na uchoyo. Naomba Mungu atuweke vizuri. Mungu atujaze na huo moyo wa ukarimu, tusiwe watu wachoyo, ili tuweze tukapita kwenye msimu wa njaa vizuri bila kuuawa na njaa au kupungukiwa mahali popote. Kwa hivyo ni mimi na wewe kusali na kumtumainia Mungu. Mungu atuimarishe na atujenge. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuwe watu wakarimu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nashukuru kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambayo Mungu unazidi kutenda katika maisha yetu. Naomba Mungu utujaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili ambazo zitatujalia neema ya kuwa watu wakarimu. Neema za kuwa watu wakarimu kwa wenzetu, kwa kanisa, kwa mapadri, kwa ile kidogo ambayo tuko nayo tuweze kushirikisha wenzetu. Na kule ambako hatujakuwa na moyo wa ukarimu na ikafanya mambo yetu yafungike. Damu Takatifu Yesu endelea kufanya kazi. Neema ya Mungu endelea kuonekana kwetu. Mungu ukutana pia na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho, ili yote ambayo tunaomba kutoka kwako kwa imani tuweze kupokea kweli. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea ili Mungu atujaze na moyo wa ukarimu. Mama Bikira Maria, zidi na kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.